Kumuona ile bibi yuko wapi?
Wewe yuko wapi bibi?
Yuko wapi ile bibi? Ah, mleta hapa. Yeye mnasemaje kwa lugha yenu mnasemaje?
Yani hapa kubirikira
Ah, nataka kumsalimia.
Kwa lugha yetu
wachamaye.
Wachamae.
chatatara waongea ujambo.
Ujambo. Wewe unaitwa nani rafiki yangu?
Naitwa Nyasasi Masige. Hata Masige.
Sasa hebu niambie unasemaje?
Nasema viwanja vyangu nakaa miaka 16 niko humu, sijui nataka naumwa. Watoto hao wakaja kunijia, nikaenda mpaka Musoma. Musoma nakuta mwenye kiwanja huko akuja kundoja, akasema mama nakuja kwa sababu ako na limuti, nikamupa limuti. Nilimsoma. Naumwa kweli, naumwa. Mtu anikuja humo mwenye kiwanja chako anajisumika, kinamwambia kiwanja hichi ni cha mama Masige, akasema talija kuelewana, talija kuelewana. Mtu anaumwa, alikuja tuelewane, anaitwa Dabani. Na sasa loli Dabani anakatalia kwa nini? Munyambie sasa kwa nini?
Haya, sasa mimi nimekuja. Siku ile Mheshimiwa Rais alisema mimi nitakuja. Mimi nimekuja. Wewe ulinitaja siku ile kwamba mimi unanijua wewe. Ulisema. Watu walinitaja siku ile na wewe ulisema kwamba nilishawahi kuja. Nilikuona mwaka 2016. Na mimi ninayo na mimi na video yako ninayo.
Ye ulino ukarudiko.
Ninayo. Siku ile mwaka 2016 mwezi Disemba.
Sasa ukarudiko. Magufuli alisema anarudi bila ya kuambia mitine kiwanja chao, sasa anarudi.
Nilikuja. Sasa sikiliza, huyu mjukuu wako nimeshamwambia. Huyu ni nani huyu? Huyu.
Mimi ni mwanaye.
Wewe huyu mwanao nimeshamwambia. Huyu nimeshamwambia huyu. Huyu hapa.
Niliano bambwirie.
Sasa nimesema hivi. Hili eneo kwa sababu wale wote waliopewa hapa tulikuwa hatujawamilikisha kwa hati. Sawa? Sasa nimeagiza upimaji wa shamba lako hili ufanywe tena. Ili baadaye wakishamaliza wewe wakupe viwanja vyako viwili hapa.
Bana nano viwili ye na isa na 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 na
Ndio. Huyu mtoto wako wewe umenielewa?
Mimi mtoto wake.
Wakipima hapa wabakize vile viwanja vilivyokuwa, lakini wanavipunguza size. Sawa sawa.
Sawa kabisa. Haina shida mheshimiwa.
Katikati pale vitapatikana viwanja viwili.
Sawa.
Huyu apewe viwanja vyote viwili.
Sawa inshallah.
Sawa sawa. Wewe umeelewa na umekubali, na wewe una kauli ya bibi.
Sawa kabisa. Nimeelewa kabisa. Mwenyezi Mungu akujalie sana. Na mimi ndio niko pamoja. Ndio mimi nilikuwa namlea hapa.
Kwa hiyo bibi hii kauli sisikii tena akilalamika mahali pengine.
Hamna. Hakuna.
Nyambane yuko wapi?
Ili mradi watowe lakini.
Njoo. Njoo hapa.
Mwambie Dabani atoke,
Ngoja.
Rora baikati.
mwambie Dabani atoke.
Yungwa nyamasige baikati.
Ngoja. Haya, sasa bibi, kwa hili nimesema viwanja vile vitengenezewe mchoro upya. Kwanza hata size ya kiwanja cha Rabani kilikuwa kikubwa. Wenzake nyuma kule vidogo. Sasa vipangwe vyote upya viwanja vya hapa, lakini Rabani asivunje jengo lake ili kiwanja chake kipunguzwe, viwanja viwili upate wewe. Sawa?
Rubani mubaya.
Haya. Haya. Sasa baada ya leo atakuwa mzuri. Rubani, sivunje nyumba yako, lakini utoe ushirikiano tupate viwanja viwili, na wote waliopo katika eneo lako watoe ushirikiano, kwa sababu tunapanga upya, na baada ya hapo tunataka wote tuwamilikishe kwa hati, mgogoro uishe.
Mimi
Sawa?
Asante mkuu, nimeelewa mkuu wangu.
Umeelewa? Umekubali? Haya.
muje mimi
Sasa nataka kazi hii iishe kesho kutwa. Huyu mtoto wake afisa ardhi yuko
Baraka.
Baraka, ofa mbili za katikati pale apewe huyu. Sasa kwa heshima hiyo muondoleeni na ile premium.
anye nasema
Asilipie ile premium, hana hela huyu.
bibi na narwaye muno, narwaye muno.
Huyu bibi hana hela. Ile tozo ile inayotozwaga kwa watu wengine ya premium, huyu namsamehe.
Nini nikasema Dabani andoga, rubani nuandogere.
Sawa? Haya. Wengine wote walipe.